Safari ya Tanzania kuelekea uchaguzi mkuu 500 ya matumaini na changamoto. Mwezi wa Oktoba 500 unakaribia, na anga ya kisiasa ya Tanzania inazidi kupamba moto. Nchi ambayo imepitia mageuzi makubwa ya kisiasa, kiuchumi na kijamii katika miaka michache iliyopita sasa inajiandaa kwa uchaguzi mwingine wa kihistoria. Wakati huu, matumaini, changamoto na hisia mseto zimejaa miongoni mwa wananchi, kila mmoja akiwa na ndoto zake kuhusu mustakabali wa taifa. Katika miaka 5 iliyopita, uongozi wa rais aliyepo madarakani umeleta mabadiliko makubwa. Miradi ya maendeleo kama reli ya kisasa SGR, bwawa la umeme la Julius Nyerere na maboresho katika sekta ya afya na elimu imeendelea kuimarika. Hata hivyo, siasa za upinzani nazo zimepata nguvu mpya, zikiongozwa na wanasiasa jasiri wanaodai usawa, demokrasia pana na uwajibikaji wa serikali. Siasa za kifamilia na vizazi vipya. Kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania, vijana wamejitokeza kwa wingi kuwa sehemu ya maamuzi ya kisiasa. Wanaamini kuwa sauti zao ni muhimu, wakisema hatma ya taifa hili ipo mikononi mwetu. Mitandao ya kijamii imekuwa uwanja wa majadiliano moto, huku masuala kama ajira, usawa wa kijinsia na haki za kijamii yakipewa uzito mkubwa. Kwa upande mwingine, wanasiasa wa zamani bado wanapigania nafasi zao kwa hoja kwamba uzoefu ni silaha muhimu ya uongozi. Mgongano kati ya kizazi cha zamani na kipya umeleta mjadala mzito nchini, huku wengi wakijiuliza, je, ni wakati wa mabadiliko ya kizazi? Vyama vya siasa, ushindani.